Bwana Yesu atukuzwe kabisa.
Unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Rose Madengele.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kutoa ushuhuda huyu mjukuu wangu alipotolewa kwenye chama cha kichawi.
Mjukuu wako alikuwa kwenye chama cha kichawi.
Ndiyo.
Kwa baada ya kufika hapa madhabahuni akawa ametolewa.
Ndiyo.
Baada ya kutolewa,
Baada ya kutolewa akaanza kutapika mifupa hii na kutoka mingine masikioni, pini.
Ngoja. Kwamba baada ya kutolewa kwenye chama cha kichawi kwa maombi ya kuhani, akaanza kutapika mifupa.
Ndiyo. Mifupa nimekuja naye.
Hebu weka hapo tuone.
Mifupa na wembe.
Mifupa kabisa akawa anatapika.
Ndiyo.
Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa. Alafu na nini kao kinatoka?
Masikioni yametoka makaratasi, imetoka mifupa, zimetoka cheni, zimetoka nywele.
Hebu mwaga hapo chini, mwaga chini hapo. Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele. Piga tena na mina nyingine ya kutosha. Unaona sasa kwenye TV yako mifupa kabisa ambayo, kwa hiyo akawa baada ya kutolewa kwenye chama cha kichawi akaanza kutapika mifupa.
Ndiyo, kutapika mifupa na kutoka masikioni.
Hiyo ikawa inatoka mingine masikioni.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unaitwa nani?
Kaseli.
Manake zile nyama za binadamu ulizokuwa unakula, kwa baada ya kukombolewa kutoka chama cha kichawi ndio umeanza umetapika ile mifupa.
Ndio.
Mpaka tunaona kuna nywele.
Ndio.
Ongeza tena makofi mengi na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu. Piga tena ile amina nyingine ya kutosha kabisa hapo ulipo.
Hebu sema chochote walichonilisha.
Chochote walichonilisha.
Na mimi baada ya ibada ya leo.
Na mimi baada ya ibada ya leo.
Lazima kitoke.
Lazima kitoke.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.